Hususan kama leo hii Kungu angeniletea mimba ambayo sio ya kwangu, na mimi nilivyokuwa zamwamwa kwake, mimi ningeikubali tu, bofya alafu bofya tena. Ni hayo tu.
Maskini kaka yangu, nilishaamini wamemloga kabisa. Yaani hicho kifungo alichokuwepo bora hata wamemtoa.
لا إكراه في الدين، لا إكراه في الدين، لا إكراه في الدين. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا سمعنا إنا كل عانا عجبا، فقالوا سمعنا إنا كل عانا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا، ولن نشرك بربنا أحدا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من الذي يشفع عنده؟ من الذي يشفع عنده؟ من الذي يشفع عنده؟ من الذي يشفع عنده؟ يا جن، يا جن والحسن الموت، يا جن حق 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 الموت. Tulia, tulia, pumzika. Tulia.
Bazuka ndugu yangu, toka awali nilipokuelekeza kuhusiana na kilinge, hapa ndio kilingeni, na pia huyu unayemwona ndio mkuu, na pia sio mbaya ukamwelekeza shida zako. Mkuu, huyu ni ndugu yangu Bazuka, ana shida mkuu, naomba msaidie ndugu yangu. Bazuka, hebu ongea shida yako.
Sasa mkuu, mi hapa mimi nilikuwa na shida kubwa sana, yaani ukinisaidia nitashukuru sana. Ni kwamba nilifumaniwa na mke wa mtu. Sasa baada ya kufumaniwa na mke wa mtu, ni kwamba ule jamaa ambaye amenifumania amechukua mchurulilo wangu. Kwa hiyo sielewi hata haja yangu ndogo amepeleka wapi. Sasa basi, mi nimekuja hapa kwako, nilikuwa naomba uweze kunikinga, asiweze kunifanya kitu wote mbaya. Alafu kitu ingine ni kwamba unifanye niweze kujua mchurulilo wangu ameupeleka wapi, maana sielewi ni nini ambayo anataka kunifanyia. Ai, ai.
Hivi mdogo wangu Nyau, una uhakika kweli na huyu mtaalamu? Una uhakika kweli na huyu mganga? Unajua mimi simuelewi. Yaani mganga mwenyewe anaonekana kwanza mzuri, msafi msafi, bisho bisho, tozi. Hivi hata hizi shughuli kweli za kutoa majini au kutibia wagonjwa anaweza kweli mganga huyu? Wewe unamwamini kweli Nyau mdogo wangu?
Usimuone vile yule. Na hawezi kusema kwamba sura si roho. Usimuone mtu mweupe mweupe tu ukaona kama unamchukulia chikeni. Yule bwana balaa. Na nikuibie tu siri. Kuna kipindi tulishawahi kujaga hapa. Kuna mgonjwa mmoja aliibiwa simu. Akauliza, jamani, nani kaiba simu? Wakasema bwana, sisi hatujui. Akauliza tena, jamani, nani kaiba simu? Sisi hatujui. Kamgeuza yule mwizi kuku. Umeona kuku yule? Yule mwenye meupe, madoa meupe na kama amechanganyika kidogo. Mwizi wa simu yule.
Mimi unachoniambia mdogo wangu nimeshakuelewa.
Naomba nisamehe brother, naomba nisamehe sana isi.
Nimeshakusamehe. Ni mara kadhaa unaniomba mimi msamaha, sioni haja kurudia tena hiyo kauli yako. Na lengo la kuja kwa mtaalamu, mimi najua tu ni kwamba unajiami yala binafsi yangu, sio? Mimi sina ubaya na wewe, na najua unajiuliza haja yako ndogo nimeipeleka wapi. Kuwa na amani bwana mdogo, Nilishakwambia nimeshaitupa haja yako ndogo. Niifanyie nini? Sio juisi kwamba naweza nikaichukua nikaweka katika friji na nikainywa. Ishi na mimi kwa tahadhari sana.
Lakini shauku yangu tuondoke na mdogo wetu Zungu akiwa mzima, ili hata kule mtaani tukirudi kwa chumvi nyingi ashindwe kuongea yale maneno alikuwa anataka kuyazungumza, maana alitucheka.
Ehe. Ehe. Huyu bwana ulimtaja huyu? Ndio. Tufanye hivi vitu kumkomesha kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nilisha kumwambia huyu mdogo wetu ndio anaumwa. Ndio sawa amefanya makosa, lakini atapona tu huyu. Kasema uongo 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 na kitambi chake leo. Uongo uongo uongo. Huyu mtoto hawezi kupona. Sasa mimi ile kitu imeniuma sana. Mtoto huyu apone, mtoto kumuonyesha kazi.
Ndugu zangu, ndugu yenu tayari nishampatia matibabu na lile dudu chafu lilokuwa kwenye mwili wake nimeshalitoa. Kwa hiyo sasa twendeni kidogo tu nikawape maelekezo na dawa dawa, afu mnaweza mkaondoka.
Aya, tunakuja.
Kwa sababu ogopa sana yule mtu ambaye umemtendea ubaya, alafu anakwambia nimekusamehe tu. Unajua mke anauma kiasi gani? Mke anauma mzee, lakini imekuwa rahisi sana kwa upande wangu mimi kuflash. Naamini kuna ambacho umejifunza mzee wangu, si ndio?
Ndio, nimejifunza kitu. Nimekuelewa kaka. Nimejifunza kitu kikubwa sana katika maisha. Naomba nisamehe, sitarudia tena.
Lakini mimi tiba nimekufanyia, lakini sio tiba hiyo ambayo unaamini mimi kwa lengo la kukudhuru. Hapana, kuna binadamu wabaya, tunaishi na majini, na hiyo tiba ambayo nimekuwekea mimi ni kwa sababu ya hivyo viumbe vingine unaweza ukakabiliana navyo. Lakini nikupe angalizo, mke anauma. Msiamini kwamba na kauli zenu za mjini eti mke wa mtu dawa maziwa na maziwa nayo geto, mtapotea vijana. Mimi nafikiria wewe nenda tu, mimi niko radhi na wewe, nimeshakusamehe ndugu yangu. Tap tap screen.
Nawaza hivi ni bahati ama kunsamehe kwa dhati, mbona majibu sipati, ama nataka dhuru mwangu nafsi. Hukumu, hukumu.
Hichi ni kivumbasi, wataalamu tunaitaga poza. Utachukua majani 7 na hichi unachokiona juu kikonyo kimoja, kila siku anaoga ndani ya siku 7. Nimekuwekea na mizizi ya huu mti, mtaipanda nje ya nyumba yenu. Kamata na hii. Hiyo inaitwa mwepushe, sisi tunaita kauli ya huku pwani mwepushe. Hii ni kwa ajili ya kunywa ndani ya siku 7. Si vibaya pia kama nanyi mtakuwa mnakunywa, maana unaona hata miili yenu haina kinga pia.
Mimi mtaalamu, mimi nitayarisha ni kila hii. Mimi sitaweza, tumbo langu mimi linanisumbua sana. Au labda kama unaweza kuchanganya kwenye uji na maziwa kidogo.
Hapana, anatakiwa anywe wenyewe kwenye maji.
Emshika na inyama.
Niseme tu kaka zangu, nashukuru sana. Hata mwenyewe najisikia niko vizuri, yani kamili yani, maana mwanzo niko pungufu.
Mume wangu. Mume wangu. Nilikuwa nakwambiaje? Mi simu yangu naiuza, kama utasikia kuna mtu yote ana shida ya simu, nilikuwa naomba nitafutie mteja, sababu kuna pesa na shida nayo.
Sasa ni kwa nini unaamua kuuza simu? Au ni kama itakuwa ni cheche chele chele, mke wangu? Kwa sababu unataka urudi katika maisha ya analog. Wewe mwenyewe unakumbuka kipindi ambacho mimi nakufuata na kukutongoza. Nilikuja na barua, nimeandika maneno yangu mengi, nikachora kopa na mkuki. Lakini sasa huoni kama itakuwa noma hata kunirudisha maisha hayo?
Ndio nakumbuka.
Sasa kama unakumbuka, mimi nafikiria dawa sio kuuza simu. Na kama unahitaji pesa, mimi nitakupatia.
Na Hata kakangu mmoja anaitwa Ibrahim Sagura alisha kuniambiaga nisitembee na wanawake za watu, kitanitokea kama hiki kilichonitokea.
Unamuelewa? Wewe unamtaja Ibra tu. Mimi ni kila siku napiga kelele usitembee na wanawake za watu.
Hapana, Sio muda wake.
Naelewa.
Unamtagi mwanao Ibra tu.
Jambo la muhimu ni kushukuru Mungu, lakini pia niwasihi kitu. Mnatakiwa mfanye ibada. Unajua mwanadamu anapokusudia lake huwa anakufanyia tu hata kama hujamkera au kumkwaza. Kwa hiyo jitahidini basi muwe mnafanya ibada kwa imani yoyote ile, maana itakuepusha na viumbe vibaya na mwili utakuwa safi kabisa.
Hapo kwenye ibada hapo umeongea ukweli. Sisi tulikuwa tuende kanisani, mambo ya maisha kuhangaika, mara umeingia huku umetoka, hata muda wa kwenda kanisani hatuna, wa kwenda msikitini hakuna. Sasa tunakuahidi kwamba Jumapili tutakuwa tunakwenda kanisani, lakini pia hadi Ijumaa wote msikitini.
Na nakupatia ni kwa sababu nakupenda sana mke wangu, na ningekuwa na mwanamke mwingine zaidi yako, mimi nafikia wakati una nafasi ya kupatia mimi pesa yangu nisingekupatia mke wangu. Na ulikuwa na shida na kiasi gani Mamelo?
Kwa sababu kuna usemi unasema mtu kinamfaa chake, na shida ya 150,000. Kuna mabaya yametoka 180,000. Sasa tumeomba imefika 150,000 na sikukuu hapo inakaribia. Ndio maana nataka niuze simu ili nipate nguo ya sikukuu.
Lakini nikusahihishi hapo. Kimfaacho mtu chake, hiyo ni kauli ya kimaskini. Tusiishi katika misemo ya wahenga na kizazi cha Nyerere kwa sababu kilishapotea. Na hiyo 150,000 mimi nitakupatia kwa sababu mimi ni za mpunga kwako mke wangu.
La hasha, Mungu yupo kila siku. Ibada ya Wakristo sio kila Jumapili tu, wala Waislamu sio kila Ijumaa tu. Mungu yupo kila siku na kila muda na kila saa. Msitenge siku mbili tu kwenye wiki. Jumatatu na Jumanne ni za nani?
Mimi bwana mtaalamu niweze kukushukuru. Niweze kusema tunakushukuru sana mimi pamoja na mdogo wangu Nyau kwa kuweza kufanya tiba ambayo imemnusuru mdogo wetu Zungu. Lakini pia niseme tu ndugu mtaalamu, endapo tutarudi nyumbani na mdogo wetu akiwa katika hali hii, basi mimi nadhani hata yule jirani yetu Chumvi Nyingi tutamstaajabisha sana.
Ndiyo, alikuwa anamchekaga. Sisi tuna bwana mdogo wetu, basi kama kuna mtaalamu yote unamjua basi tufanyie. Anasema si mwenyewe amezoea kunjunja njunja.
Kwa hiyo nategemea Chumvi Nyingi atashangaa sana akimuona Zungu.
Niseme tu neno moja kwenu kaka zangu. Naona nyie bora hata muondoke, mimi mniache hapa hapa kwa mganga, maana naona nifaa naye kama babangu mdogo na kanitibia pia.
Kaka. Yaani wewe ubaki hapa? Samahani mtaalamu. Huyu jini alimwingia wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Jini wa kiume alikuwa mwili mmoja. Hajamfanya chochote.
Hukumu, hukumu.